Habari ya uzima inatambulika vizuri ndugu yangu, hauwezi kuingiza mkono kinywani pasipo kupambana. Ndio maana kuna kauli ambayo inasema kwamba asiyefanya kazi na asile famasiala nini. Ili geti ambalo naliona hapa pembeni yangu bwana, ndo geti ambalo anapatikana mchungaji mtaalam kwelikweli wa misemo ya kimaisha, lakini pia vile vile inawezekana akawa ni mchungaji ambaye anawainspire watu kutokana na kile ambacho anakitoa kutoka katika kinywa chake. Anaitwa Mchungaji Hananja na mimi naitwa Wako, niko na Star Extension. Subscribe kupitia YouTube channel yetu. Leo niko nyumbani kwake na exclusive interview. Leo niko naye leo katika hilo dude. So kaa karibu na sisi na respect sana kwa timu nzima ambayo inapatikana kule nchini Norway chini ya uongozi wake Christian Borgen. Mimi naitwa Sharp Shooter, endelea kuwa nasi mpaka mwisho. Ngoja tugonge bwana. Achelee kuwa na mbwa huko. Bana, moja kwa moja ubarikio ni mwingi sana na ni mwingi sana kwa sababu kila kitu kiko under control, na leo tumedondoka huku upepo ambapo unavuma panatambulika kama Madale, mandhari fulani hivi ambayo imetulia, kuna kukukuku kwa mbali, vindegedege kwa mbali. Bana, kama kawaida naitwa Wako Mswazi na hii hapa ni Star Extension Online Media. Nikushukuru sana kwa kuweza kusubscribe, lakini pia pongezi nyingi sana kwa uongozi wetu ambao uko chini ya Christian Borgen kutoka nchini Norway. Leo niko na mtu wa Mungu ambaye wengi sasa hivi tunamtazama kupitia mitandao ya kijamii, kupitia sehemu tofauti tofauti, lakini jina lake limekuwa hot kweli kweli. Niko na Mchungaji Hananja nyumbani kwake huko. Heshima yako mtumishi.
Asante sana.
Habari ya uzima?
Safi, maisha matamu.
Sasa unakula upepo Umeridhika kweli kweli.
sana. Umri huu utajibanaje huko? Lazima uje huko upate upepo kutosha.
Sawa sawa. Hii inamaanisha nini? Unakula pension ama bado mapambano yanaendelea?
Maisha bado. Pension mpaka kwenye sanduku kaburini au mwanandani. Saizi mapambano bado ni. Saizi hata umri kama vile ndo napunguza, ndio naanza upya.
Sasa kuna watu wanajiuliza, wengine tu wamekufahamu pengine baada ya kuanza kuona na trend katika mitandao ya kijamii. Wanajua jina la Hananja, lakini kuna watu wanajiuliza huyu Hananja ni nani? Anafanya nini? Na nini ambacho kimemfanya apate umaarufu huu? Pengine labda tuanzie hapo.
Mimi ni mchungaji mstaafu Richard Jackson Hananja, au wengine wananiita Rich Billionaire, au rais wa mtaa Kifaozi, au mmiliki wa mgahawa ugali jero mboga kwenu, mgahawa wa Langada wa Nandumu. Sasa kwa sababu ya shughuli za jamii tunajihusisha na mambo ya jamii, vijana wa dawa za kulevya, watoto wa mitaani, watu wenye changamoto ya afya ya akili. Lakini pia mimi mlezi wa taasisi nyingi, Testimony College, chuo kimoja kipo. Kesho kesho kutwa nitaapishwa kuwa rais, watanipandisha kuwa rais wa mawakili wa bodaboda na bajaji. Hasa bodaboda. Rais na mawakili msomi Silayo na Mushi. Lakini mlezi wa viziwi na mabubu Kilolo Iringa, wanatengeneza sabuni. Mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria. Kwa hiyo mimi mlezi wa vitu vingi, taasisi ya wazee mimi mlezi. Kwa hiyo sasa hivi ni mtu wa kazi za jamii. Ndio maana madhabahu yangu ni ya jamii, iko nje kama hivi. Na vyombo vya habari ndio madhabahu yangu. Maana Yesu hakujenga kanisa, hakuacha hata nguzo moja ya kanisa. Ukristo upo.
Kuna watu pengine sasa hivi wanaweza wakawa tofauti na wewe. Yaani mwingine anashangaa kwamba sawa Yesu kujenga kanisa, lakini kuna watu sasa hivi kipaumbele imekuwa ni kanisa. Yaani watu wamelipa kanisa kipaumbele kujenga kanisa, na wengine imekuwa labda kwa namna moja ama nyingine tunasikia story kwamba makanisa yanawatobolesha. Hili unalizungumziaje?
Kila mtu na mchepuo wake na mtazamo wake. Kama Yesu hakujenga kanisa lakini Ukristo upo, sisi tunarudi upande huo pia. Kwenye kujenga makanisa wajenge. Maana ya kanisa kusanyiko la watakatifu. Anaandika kwenye Zaburi ya 16 anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Unawapata wapi? Kwenye kanisa gani? Popote walipo wanaomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kwa hiyo mimi hiyo ndio huduma yangu. Wengine wanaojenga makanisa wanajenga vitega uchumi wasonge mbele. Wanaofanya mambo makubwa ya majengo wasonge mbele. Mimi popote ni jengo kwangu. Popote ni kanisa kwangu. Ni madhabahu popote. Na madhabahu yangu kubwa vyombo vya habari. Kama kwa sauti ya Mungu mwamba Meriba kwenye Kutoka sura ya 17 ukasikia ukatoa maji. Kama kwa sauti ya Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua. Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Mstari wa 15 anasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimshangaza mwanadamu kama nyakati zile. Hakuna tatizo ambalo halitasikia sauti ya Mungu. Popote pale ulipo, piga mwamba utoe maji. Na Mungu anaweza kubadilisha jangwa likawa chemchemu ya maji. Zaburi ya 118 ule mstari wa kwanza mpaka wa sita. Kufanikiwa kunafuatana na kumcha Mungu kwanza, mambo matano. Kumcha Mungu, halafu elimu, ufahamu, maarifa, muda, na kipato, mtaji. Na mtaji, nguvu ulizonazo wakati mwingine tumia hapo hapo. Anza kwa kidogo kidogo.
Ndicho nilichojifunza. Watu wengi wametoroka, kama vijana tulitoka miaka hiyo kwenda nchi za watu, tumeishia kwenye mambo ya ajabu ajabu, tumeishia kufungwa, wengi wamefariki huko. Hapa hapa inawezekana, ila ukipata nafasi ya kwenda nchi za nje kwa utaratibu, nenda, lakini usitoroke nchi yako ukasema haiwezekani. Hapa hapa inawezekana. Kwa hiyo ndio hicho nilichojifunza hicho, tufanye kazi hata ndogo kwa hatua. Anaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23, katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Muda mwingi vijana au watu wengi wanapoteza kwa maneno, wanashindana na gari mbili, ana nyumba tatu, utafikiri ndio mratibu wake yule, ana gari tatu, yule si nani. Yaani muda mwingi tu unapotezwa kwa maneno yasiyokuwa na faida yoyote. Aha, tunahitaji juhudi, tunahitaji tusome pia. Hata kwenye mitandao mtu asome, anasoma ile nini? Anasoma huku juu tu cover, asomi kile kitu cha ndani. Cover anatoa maoni yake, ndio anatoa maoni ya matusi wakati mwingine unajua. Tunahitaji kusoma pia, tufuate vitu. Mitandao sasa hivi inatufundisha mambo mengi. Dunia imekuwa kijiji, kuna elimu ya kutosha. Hatufuatilii, tunafuatilia mambo ya kimbea mbea tu, mambo ya kusengenya ndio muda mrefu ujue. Umbea ndio unafuatwa sana ujue. Lakini bado tuna nafasi kwenye nchi hii. Bado vijana wakitumika kwa nguvu na kwa akili na kwa maarifa na kumtanguliza Mungu na kujitunza, tunasonga mbele. Njia inatoka, tunatoboa nchi hii.
Okay bana, kama siko vibaya sana basi utakuwa umefaidika na mengi sana, kwa sababu kuna yale ambayo niliyauliza yamepewa majibu, lakini pia vile vile kuna ambayo sikutarajia kama nitakuja kukutana nao, pia vile vile tumeweza kuyasikia. Kuna jambo moja ambalo huwaga linaniumizaga kichwa sana na nimeshawahi kulisikia katika misemo ya watu tofauti tofauti kwamba majina ama jina ukimpatia mtoto pia inabidi uangalie mtoto anapozaliwa, uangalie na aina ya jina la kama Mawazo, Jalala, sijui Matatizo, Fikirini. Inasemekana ni majina ambayo pia sometimes yanachangia kumuingiza mtoto katika matatizo ama kumuingiza mtoto katika uhalisia kulingana na hilo jina. Hili unalizungumziaje? Kama nahisi unaweza ukalidadavua vizuri pia.
Kwa sisi Wakristo bwana, tushaokolewa, kila kitu kinakufa. Yaani kila kitu hakina nguvu. Tushaokoka. Yaani huyo Yesu tena ashindwe na kajina. Wakati mwingine haya majina haya tunayopeana ya kizungu na mengine sio ya kwetu, na tafsiri zake vizuri hatuyajui. Tunafikiri ni majina mazuri McDonald. Watu wanaoitwa Adamu ndio wangekuwa wametenda dhambi. Maana Adamu wa kwanza si ametenda dhambi, wote wangekuwa watenda dhambi. Sisi tunatakaswa. Ukishaokolewa kwenye Bible umetakaswa. Kila kitu kinaondoka. Haya majina mengine ya kizungu na ni sio ya kwetu, hata maana yake hatuelewi. Unakuta hata watu wengine wanakataa kujiita eneo lao Matumbi. Wanataka jina.
Wanasema majina pia yanaendana na nyota.
Nyota ndio nini? Nyota ndio maneno ya nini ya mtaani? Nyota iko wapi? Kuonekana nyota. Hiyo kitu kinachoitwa nyota.
Wewe hujawahi kusikia hichi kitu nyota au utabiri wa nyota?
Hayo ni mambo ya kuhisi tu, mambo ya kishirikina wakati mwingine. Nyota iko wapi? Kibali unaweza kutengeneza namna unavyoishi kwenye maisha. Wanasema umekosa kibali, wanafundisha mafundisho ya kibali. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna ambaye Mungu amempa kibali na mwingine hajampa kibali. Namna gani unaishi na watu unaoishi nao, na changamoto za maisha ujue, na fursa zinazuiliwa. Wote Mungu ametuumba sawa bwana. Ametuokoa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza kwenye pendo la mwana wake. Kolosai sura ya 1 mstari wa 13. Ambao hawajapata wanawake watulie, watafute fedha, watafute maisha. Umri ukifika wawe. Ambao hawajaolewa tulia, usiolewe na babu akitembea kama anacheza step, tulia. Lakini tuitakie mema nchi hii. Vyama mbalimbali tuitakie mema nchi hii. Tuiombee nchi hii katika kila eneo. Maana machafuko yakitokea hayamkuti mtu mmoja. Nchi hii ni ya kwetu sote, tunahitaji amani kwenye nchi hii. Nchi hii bila machafuko inawezekana. Bila dawa za kulevya Tanzania inawezekana. Bila ya ushoga, ushoga tuseme wazi, inawezekana. Tanzania bila dawa kulevya inawezekana. Samia Suluhu Hassan oye! Vyombo vya habari oye! Mbarikiwe Tanzania, mbarikiwe vijana. Vijana msikate tamaa, fanyeni kazi. Maisha yapo, tajiri upo. Nchi ina kila kitu, fanyeni kazi. Mungu awabariki vijana.
Amen.